Maji kwa taarifa nyingine kidogo tu ya kutamausha ni kwamba simu kadhaa ambazo hakupokea marehemu Profesa Zachary Mosoti zilizua wimbi la wasiwasi kutoka kwa familia yake mnamo tarehe 10 Disemba mwaka huu, ambao baadaye iligundua kuwa kitandani alipolala alikuwa bila uhai. Uchunguzi wa maiti unaonyesha kuwa aliaga dunia baada ya kunyongwa. Alivyoiandaa taarifa hii, Ngina Kirori anatuarifu zaidi.
Nyumba hii ya chumba kimoja imekuwa makazi ya mwenda zake Profesa Zachary Mosoti kwa muda wa miezi 5 hivi. Hii ni baada ya kuitaliki nyumba yake ya kifahari inayokisiwa kumilikiwa na mkeo wa pili waliyefunga pingu za maisha mwaka 2019. Jekejeke lilianza kutanda mnamo tarehe 10 mwezi Disemba pale ambapo marehemu Mosoti alitarajiwa kuhudhuria hafla ya utoaji mahari ya mpwa wake katika kaunti ya Kisii na pia kupanga kukutana na mke wake wa kwanza ili kusuluhisha mvurugano uliokuwepo kati yao. Ila baada ya ngoja ngoja, marehemu hakuonekana. Shughuli za kumsaka zikaanza.
Entered in, nikapata amelala kwa kitanda, kumuongelesha haitiki, hafanyi nini, nikajua amekufa.
Ndoa ya marehemu Profesa Mosoti ambaye alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha USIU na wake zake wawili inadaiwa kuwa ilikuwa ikiyumba, ndiposa Mosoti akalazimika kukimbilia amani na kukodisha chumba cha kupumzisha nafsi yake.
Initially, is the same reason why he had actually rented this house, because he was a professor. He was doing some online lessons, and back in the house, he was not having the peace that he could be able to give those.
Aidha, marehemu anaripotiwa kuwa na ulemavu wa miguu, jambo lililomfanya kutegemea usaidizi wa watu licha ya yeye kuishi peke yake.
Not staying together vizuri, alikuwa na mistreat in a way. So even when he came to look for this house, he just got this house just to get peace from the house.
Juhudi zetu kuzungumza na mke wake wa pili hazikufua dafu.
If you just push him, he will go down and he won't stand up. So I think the culprits made used that criteria of him not being strong.
Uchunguzi umebaini kwamba marehemu alinyongwa huku familia yake ikisalia na maswali chungu nzima, yani nani aliyetekeleza kitendo hicho cha unyama.